Yesu asifiwe. Watu wengi sasa hivi wanaangamia sana kwa sababu ya kutokujua ule ukweli. Watu wamezunguka, watu wameenda kwenye makanisa, watu wameenda kwa manabii, wameenda kwa waonaji, wanapewa na chumvi, vitambaa, takataka mingi, misumaa, lakini bado matatizo yapo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawajajua ukweli. Biblia inasema ukijua ukweli, ule ukweli nao utakuweka huru. Ukweli ambao uliopo katika maisha sasa ni neno la Mungu. Yesu Kristo akiwa ndani yako, na usome Biblia, usome neno, ukweli unaujua na ukweli unakuweka huru. Ukweli wa neno unaondoa mambo fulani fulani katika maisha. Utapata ueleo, utapata kujua kumbe neno ndiyo kila kitu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ndiyo nyundo ya kuvunja vunja matatizo yaliyo ndani yetu, na ndiyo kabisa dawa na afya ya miili yetu. Unaelewa sasa? Kwa neno la Mungu lipo kwa sababu ya kututia nguvu, ya kutupa kusonga mbele. Mtumishi wa Mungu, mimi nakuahidi hivi, lishike neno, lisome neno, litendea kazi neno, utaona mafanikio ya neno la Mungu. Hautaona mahangaiko, lakini utaona Mungu akikusaidia, utaona neno likikusaidia. Unapolishika neno na ulitendea kazi, uchawi, mapepo, balaa, mikosi hazitawahi kuwa karibu na wewe. Biblia inasema kwamba mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Mwana akikuweka huru, hakuna uchawi utakao kukufikia, hakuna magonjwa yatakao kupata. Jua ukweli. Chumvi achana nayo, nunua chumvi weka kwa mboga wewe kula, nunua sukari wewe kula, vitambaa nunua wewe, nenda ukashone nguo vaa. Ila kweli la neno la Mungu ni kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho. Amen. Kwa hiyo watu wa Mungu, mahala popote unasikia sauti hii, likimbilie neno, litafakari neno unapolisoma katika jina la Yesu, na neno litakuweka huru, litakusaidia. Neno ni chakula chetu cha kiroho. May God bless you. Mungu akubariki na usonge mbele kwa jina la Yesu. Amen.